Unajua mwanangu wewe boya katika wanaume maboya, wewe boya mwanangu. Sikufichi. Yaani mwanangu, mwanaume mzima unakuja nalalamikia kabisa eti mke wangu hajanipa siku ya tano. Siku tano hujapewa baba.
Sasa bonge, mimi ndo bana nikaja kukuomba ushauri wewe. Mtu kakaza ndani au gusi, yani kwamba nyoka ya lambi unga, mimi nifanyeje?
Acha uboya wewe, nyoka lambe unga. Lazima nyoka lambe unga.
Sasa kwa wewe unanishaurije?
Sikia. Hapa kuna kuoga na mtoto mmoja hivi. Wenyewe tunaita mchele wa Mbeya kwa jinsi ninavyomuona. Yule anaonekana hana mtu. Yaani maji mai Alafu yani lazima apite hapa.
Mara moja. Mimi ndo maana nakukubali babu. Unafikiri? Mimi ndo maana nakukubali. Ndio maana nikaja kukuomba ushauri wewe mwenyewe. Sasa sikia mwanangu, chezesha.
Usijali.
Kama namba yake unayo, nipe.
Hii ndo mida yake.
Ah?
Ehe, huyu hapa.
Eh?
Huyu hapa.
Eh? Uhakika?
Babu, maji mai, yaani wenyewe tunaita mchele wa Mbeya wewe. Chapu babu.
Ai, ai.
Hey, nje ya reli tulia dada, tulia dada. Stendi za magari vichochoro vimejaa, kila kona.
Sasa unasikia mwanangu? Yule demu anaitwa Queen Nadia yule unampata Facebook yule ana 2020 sana.
Namjua.
Yule nilikuwa naishi naye Tabata kabla hajashuka kule South.
Maboga.
Hiyo wewe hujui.
Ah.
Yule nilikuwa naishi naye Mageto kule Tabata, unaona ile style aliyokuwa anaipigaga ya kufanya hivi. Ile alikuwa anapigaga hivi. Ile nilimfundisha mimi.
Ah, mimi nimefunga bwana, usiongee hivyo afu mimi namjua alivyo.
Umefunga?
Eh.
Ah, basi. Ile sasa mwanangu, unaona hata baada ya kufungiwa ile account kule.
Eh.
Kasharudi sasa hivi, kashatoka South, yupo nani naishi naye Mageto.
Maboga wewe muongo.
Nabisha sasa.
Eh, oh, Mkinga. Mkinga. Ah, sio uzalendo huo mwanangu. Njoo kwa marafiki zako babu, mbona uko resi? Kaga ya mwendo kasi.
Mama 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 mwenye uwanja kaingia sasa.
Ndugu yangu.
Eh.
Ah, bwana, nachoka mimi. Akia Mungu, bonge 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 huyu. Huyu bonge huyu. Bonge mwanangu kazingua babu. Mimi kuna issue nimemwambia mwanangu, wewe nimemlengesha mwanangu iko hivi na hivi na hivi. Nimempangilia kuhusu maisha yangu mimi.
Eh.
Mwanangu sikaenda kunichoma kwa wife.
Ah!
Hey!
Ah!
Mimi nimejikuta naenda kumtongoza wife wangu mimi, mke wangu wa ndoa wa halali.
Atasa! Kazingua. Hapo mwanangu kazingua. Sasa sikiliza mwanangu.
Eh.
Mimi hapa ninavyokuambia naenda wapi ujue? Naenda mageto, naenda home, naenda kuoga nini? Namfuata huko huko. Yule mwanangu lazima achague bega.
Wewe nisaidie mwanangu. Tena ukimkuta mwanangu mshike, mtie vitasa. Mtie huku, mtie huku kisa. Mpaka analia
Lazima apate adabu. Oa mimi naenda.
Baridi mwanangu. Sasa mwanangu umesahau simu yako.
Kweli?
Eh, simu yako.
Kwa nini hujanipa? Eh.
Ah, Maboga vipi? Ah, bwana, tutasomana baadaye. Eh.
Nje ya reli, turudi kwenye reli, tusije kula leo tukalia kesho.
Eh, tap tap hapo. Ah, mimi wangu nimesafiri mbona tangia juzi. Ah, nipo Morogoro sasa unaona eh. Ya. Ah, mpenzi sina Musa, Musa mpenzi sina. Juma.
Oya, oya mwanangu. Njoo.
Babu, wewe unaona mimi nipo wapi hapa?
Wewe njoo kwanza mwanangu, njoo.
Unaona niharibia live yangu juu.
Live nini bwana, hebu kaa tena njoo.
Oh, anakuja nangu narudi sasa hivi. Ah.
Oya mwanangu, wewe umezingua. Yaani katika siku ambayo umenikera mwanangu, umezingua ni leo. Wewe haiwezekani unamchukua Mkinga mwanangu unaenda kumlengesha kwa mademu, alafu unaenda kumlengesha wewe pale mwanangu mke wake mwanangu, mke wake alivyoniambia taarifa nimemind, nikasema namfuata huyo huyo bonge. Ikiwezekana sijali hapa mwezi mtukufu wa Ramadhani namtia begani naondoka naye mwanangu. Nitaenda kufanya kitu kibaya mwanangu, umezingua.
Hivyo hicho unachokiongea kinatoka kinywani mwako au umekuja tumelopoka?
Kwa hiyo mimi naongea hapa mimi chizi au crazy?
Nisikilize kwanza. Sawa. Mimi Mkinga kanikuta nimetulia zangu maskani. Nimepoa pale kaja, oh bonge mwanangu anaanza kulalamikia sasa za mke wake. Nikamwambia mtoto wa kiume babu wake uboya. Kwa mke wako kumbe siku tano ili iweje sasa? Ndio nini?
Ah, Sasa ndo mlengeshe kwa mke wake.
Sasa mimi nilijua kuna mke wake kaandikwa pale yule mke wake.
Sasa hata kama hivyo mwanangu umezingua kwa nini? Alafu unajua kabisa hawa mwanangu hata kama mke wake mwezi mtukufu wa Ramadhani mwanangu unaenda unamlengesha lengesha kwa mademu ndo nini sasa mwanangu?
Babu, hata ungekuwa wewe ungempa ushauri gani?
Ah, sema mwanangu hapo umezingua.
Nisikilize kwanza, so usio na chamba chamba sana, sawa? Usinipigie kelele na mambo mengi, sawa? Mimi nataka niwape nyinyi mchongo.
Hapo sasa kwenye mchongo hapo.
Maana usio unaongea sana, kwanza una hela.
Mimi hela sina. Sasa kama wewe ndo mchongo
Sikia. Kamtafute mkinga, njoo naye maskani.
Yaani sasa unaniongezea kidogo yani.
Wewe kamlete mkinga hapa. Wewe shida yako ni kamlete mkinga njoo hapa, kuna bonge la dili.
Kweli?
Babu, wewe fanya hivi.
Baridi ka tap tap screen.
Baridi. Sasa usielewe kijana mnikute.
Sasa Nesu utatulia. Mimi dakika 2.
Baridi.
Usiondoke mzee.
Imeisha.
Hey, nje ya reli,
Bonge. Umetuita umesema kuna mchongo lakini sasa hivi
Mpaka sasa hivi kimya, unacheza PS tu hapo tokea tumefika hapa hatuelewi.
Alafu mimi shana kabisa.
Mimi mwenyewe nimekuja nimenawa kabisa.
Mimi kutoka huko mimi.
Huko huko.
Huko.
Bilashu. Hebu aletee chakula kwanza.
Mbona kama jina la mke wangu?
Sio jina la mke wako, acha ujinga wewe una mke anaitwa Rashimu.
Mimi sijaoa.
Mke wangu mimi.
Kweli, lakini jina.
Haya majina pia yanafanana. Asante.
Asante.
Mimi naanza na ngogo. Wewe unakulaga ngogo hii?
Wewe kula tu. Mimi ninazo nguvu za kiume.
Baba, taratibu, oya wewe. Mkeo umelipiwa mjini.
Kuwa taratibu, acha roho.
Kwani kaniambia mimi kakwambia wewe?
Wewe hapo.
Mke wangu. Mimi huyu kanishawishi nije mimi kaniambia nisifunge. Sio mimi. Mimi hata sigara, yani hata akijaingia huko. Mwacha bwana, mimi wewe unanilishaje wakati unaona mke wangu yuko hapa? Mimi nimefunga.
Alafu wale unachuya.
So wewe tumefunga sisi, usile sisi tukamaliza, tumefunga.
Mimi nimefunga, wewe ufunga cha ngapi?
Bonge. Kwa hiyo mwanangu umeamua kuchoma kambi mwanangu.
Kwa nini mke wetu upo hapa?
Sio mke wetu, mke wangu mimi, mke wangu kwa nini mke wangu uko hapa?
Sasa subiri niwaambie kwa taarifa yenu. Umemwona mwanamke? Mwanamke mimi ndo kila kitu.
Eh?
Yaani ananifanyia usafi hapa mimi, ananifulia, ananipikia na kila kitu yani unavyoona hapa ndani, kila kitu usafi anafanya yeye.
Kwa hiyo mke wangu anakufanyia kila kitu hapa.
Yaani sio hivyo unavyomaanisha wewe. Huyo ni mkeo. Mimi anakuja ananipikia, ananifulia na mambo mengine basi.
Nyinyi endeleeni kugombana. Mimi nipo nje kidogo.
Sasa msasa unaenda nao wapi?
Wewe umefunga.
Mimi nimefunga mke wangu, mimi nimefunga.
Wewe kafunga wewe.
Mimi nimefunga.
Hajala hata kidogo.
Sasa sikia. Umefunga nenda. Nimefunga.
Umefunga.
Nenda.
Alafu mkinga.
Sawa.
Sasa bonge unaenda wapi sasa?
Nini sasa? Wewe si mkeo, msikilize. Baadaye.
nje ya reli, tunatoka nje ya reli, mwezi wa baraka, bado mioyo kama chuma. Nje ya reli, tunatoka nje ya reli, tunafunga midomo hatu.
Katika wanawake wote nikwambie, walikuwa wazuri dunia nzima. Yaani hata ni ndio nikiambiwa sasa hivi serikali imetokea, bora kati ya wewe Na mwanamke nani afe? Naambia mimi. Niwe. Oya, yani hapa yani ndio tokea tu kwanza akisema vile kuna moja mbili tatu sijui dunia wote wafe. Ah, wewe unabaki mbona? Mimi natamani nikupe hata dunia yote. Oya, wewe mtoto wewe umeshushwa, hujazaliwa. Kwanza jicho jicho, mdomo mdomo. Alafu kisha na hicho sasa. Ah, unanimaliza wewe jamani. Eh? Nini? Nini?
Mwanangu bonge, mwanangu wewe, mwanangu shemeji yako ujue. Yaani ushemeji yako kabisa. Alafu na mimi nilikwambia kabisa nasubiri Ramadhani ishe ndo nikuchukue nini tukae wote, alafu sasa hivi unakuja. Wa mwanangu bonge, mbona kila siku unapenda kutuzingua sisi mwanangu? Mbona unapenda kutuzingua sisi? Wewe unajua kama ushemeji yako? Au sijakutambulisha. Huyu shemeji yako mwanangu, kwa nini hivyo? Afu Aisha mwanangu vipi, mbona kwa hivyo lakini mwanangu mkinga mwanangu mbona hapa mwanangu?
Ngoja kwanza, ngoja mimi niulize swali. We unamjua huyu? Umjui, si ndivyo? Huyu sasa kwa taarifa yako ni demu wa huyu hapa. Sasa na usichokijua wewe unajua kabisa wewe bwana wako huyu hapa unajichekesha chekesha hapo, unatoa meno nini, unamlembulia kabisa vizuri. Hizo pigo sisi hatujazipenda. Sasa cha msingi huyu jamaa siku ile kaboronga kwa mke wangu kanichomesha. Leo hii yupo na demu wako, niachie mimi huyu.
Huyu tunaondoka naye.
Niachie mimi niondoke naye mimi.
Yaani unaondoka naye.
Mimi hapa.
Mwenyewe sikizeni kwanza. Msinifokee, sikizeni, msinifokee. Msinifokee. Nyi wanangu. Mimi nyumbani kwetu, nyumbani kwangu nimepika biriani, mnaonaje?
Una uhakika na unachokisema?
Babu, mimi sembeshi. Wewe kaka hapa kwa ajili ya mambo hayo.
Oya, biriani vipi mwanangu?
Hapo biriani lazima tuwe saumu kali.
Au sio? Tunaliachaje hilo?
Hatuwezi kaliacha. Fresh.
Fresh mwanangu.
Hapo lazima twende tukale.
Sasa hapa wanatakiwa wachagulike mmoja ndio.
Naenda mimi.
Unachukuaje mtu mmoja? Tunaenda na mimi ndo naenda.
Yaani wewe baki mimi niende.
Kivipi sasa?
Sasa biriani
Wewe sikia nikwambie, mimi naenda mimi.
Mimi hapa. Au kwa vipi, chagua mtu mmoja, mimi na wewe nani aende?
Wewe sikia nikwambie.
Basi sikia, wewe baki, wewe twende.
Hizo dharau. Yaani wewe uchukulie demu wako alafu bado ukapewa biriani, hizo dharau.
Wewe tulia. Sasa sikiliza. Wewe amekupa namba huko?
Basi.
Wewe kwa nini hujampa namba mpaka sasa hivi? Unajua unazingua wewe. Kwa nini hujampa namba mpaka sasa hivi? Yaani unakaa na mpe namba, mpe namba. Chukua namba. Andika namba wewe, mbona unachelewesha wewe? Safi. Sasa sikiliza mwanangu, baadaye tuondoke. Unachelewa nini? Twende bwana.
Kwa hiyo anamuuza demu wake hivi hivi. Sina mimi nimuuze mke wangu. We, hapana. Siwezi.
Nje ya reli, turudi kwenye reli, tusije kula leo tukalia kesho.